Ukipata msee anakupea ball na anaruka, that's not a man, is a boy. You have to differentiate between a man and a boy. Wewe wapo nje uko na baba yako, uko na mama yako. They were matured before they get married. So ukipata msee anakupea ball na anaruka, that's not a man, is a boy. You have to differentiate between a man and a boy. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. I go by the name King Jayden, King Jayden 254 mwenyewe. Leo nimetokea hapa. Leo on Tuesday, leo nimekuja hapa ni shoot at least video moja ni encourage the youth outside there. And if you are a new subscriber to my YouTube channel, please hit that subscribe button. And if you are a new follower on my Facebook, please hit that follow button, unifuatilie story zangu na kuangana pale na vitu zangu na nafanya fanya pale TikTok, ukiingia Instagram, Twitter pale. Ni follow manze, tukuje tupige show zako safi. Ukinikosa hapa unaweza nipata pale kwa Mkenya TV. Ukinikosa kwa Mkenya TV pia na huwa na kwa host kwa MC Reed Show pia pale na kuanga nafanya vitu zake pale moja mbili hapa. Na leo the one thing nimekuja hapa ku encourage, nimekuja ku encourage youth. Leo nimekuja kuongelesha tu ma youth kidogo kidogo hapa na msianze kuniingilia hapo comment section guys. Kitu ya kwanza yenye nimekuwa nikiona most of the youth wanafanya, youth especially kwa adolescent stage, kuanzia I think adolescent huanzia 15 years saizi nowadays, 15 years to 20, I think kuna wale hufika 23, kuna wale hufika 25 according to your maturity, kuna wale hufika hata 30, kuna wale mtu anaweza fika hata 40. Yeah, kwa wale watu wenye wameingia adolescent stage. Then another thing is about maturity. Who is a mature? Unajua there is a very big difference between a boy and a man, and there is a very difference between a girl and a woman. You have to underline those words. There is a very big difference. A boy, let me explain about boy sasa. Being a boy. Being a boy is, kitu ya kwanza ni anything that you are doing unafanya tu yani as in unaingia, tuseme unafanya kazi, umeangukia kamchongo kako pale, ah, mam, nimefanya hii, sijui nimefanya hii, as umenipata pale, ndugu yako ako na kamsichana kamrembo pale, ndugu yako mkubwa, umeenda umeambia mama yako, yani you are not that mature enough, yani mwenye unaweza jisimamia at least wewe mwenyewe. And being a man, a man is that now when you are now mature. Maturity means that maybe umefikisha that, unajua you can be a man at the age of 18 and you can be a boy at the age of 28. Being a boy inamaanisha wewe maturity yako you are still at the low level sana, and being a man inamaanisha maturity yako iko juu. You cannot compare that guy mwenye anakaa ghetto na mtu mwenye ameishi kwa mabombe. Unaget? Mtu mwenye ameishi kwa mabombe, unaweza pata mtu ako na 28 years lakini bado analishwa na mama yake. Unaweza pata mtu ako na 30 years lakini bado analeta msichana kwa mama yake. Unaweza pata mtu ako na 35 years na ameolea kwao. That's being a boy. And being a man ni ule mtu mwenye ako 18 years lakini familia yake ndio inamtegemea, sio yeye anategemea familia. Unajua kuna wale watu wenye they depend on their families and there's those people wenye their family depend on them. So unaona hiyo, that's a very big difference. So that maturity inakuja hivi. Maturity inakam wakati unajigundua. Wakati unajigundua yenyewe, Jayden, what I'm doing is wrong. And you outside there, the viewer, what you are doing, it's wrong. Like umeishi kuleta mademu kwa nyumba ya mamako. Inafika mahali unafika unasema, ah, this time wacha ni sake job nipate pesa zangu safi, nishike kale kanyumba kangu kama bati pale nilikuwa nalipa 2500, 3500, kuna hadi zenye zinaendanga hadi 20, 4000 vitu kaa hizo. At least nikikuwa na kadem napeleka huko. That's now being matured. Yani umekaa chini ukajifikiria ukasema I can do this so that I can get this. And being a boy, unakuja mahali penye hata mama yako akutafutie kazi, bado unaenda kwa kazi, unasema hii kazi inanibo because umemzoea. I don't know kama nimeeleweka ama nawachanganya. Then being a lady, not a lady, being a girl and being a woman. Hizo ni vitu zingine mbili tofauti. A girl sio tu lazima ati ukuwe unaenda period ndio wewe ni girl. A girl sio tu ati wewe uko mezaa wewe ndio wewe ni girl. A girl sio ati lazima ukue sijui unafanya nini vitu za upuzi upuzi ati yo umemea hips, sijui uko na nyash, sijui uko na nini. Hizo ni vitu tu za dunia na ni upuzi, ni upuzi wa hali ya juu sana. That's why unapata ati dem ako na confidence because ako na nyash. Dem ako na confidence because ako na urembo. Dem ako na confidence. Man, urembo ni hapa. What you have to know that urembo ni akili. Urembo si upati ya mwili ama urembo ni akili. Mkitaka kunichukia mimi mnichukie. Kitu ya kwanza ni hata mkinichukia, have some of the guys hapo outside there naonanga comment section wananitusi, wananiambia sijui nini OJ, sijui nini. Utanitusi, lakini the best thing is tuna serve Mungu moja na njia ya Mungu haipiti ya kwenda mbinguni haipiti kwenyu. Hiyo kitu yenye nasema hapa, ladies, kukua a woman. Let me congratulate those ladies. Almost 90% ya wasichana wenye wamezaa this generation saizi, almost 90%, not sija, unataka mnielewe, almost 90%. Kama haukuenda shule, nataka uelewe jina almost inamaanisha nini. Don't just judge before you get the content yenye najaribu kusema. Almost 90% ya mademu wenye wamezaa. Let me just talk in Kenya because mimi ni Mkenya na nimekaa Kenya. Almost 90% ya mademu wenye mimi nimekutana nao hii Kenya, whatever, they are loyal. Not being loyal at it in a relationship, in life. Not being loyal in relationships, but in life. Ni wale mademu wenye wakipata where to settle, ni mademu kitu ya kwanza wanajua kujituma. This generation saa hizi, generation za kitambo hizo, huko nyuma nyuma huko alpha sijui nini sijui Gen alpha sijui, I think Gen alpha ni sijui ni next ama ni ilikuwa, I don't know. Gen alpha ilikuwa ya sahi. I think Gen alpha ni ya sahi. Hizi za nyuma zilikuwa generation. Ehe. Hizo generation za wazae wetu huko nini? Hapo ndio ungesikia ati sijui mtu amezalia kwao ndio ingekuwa mbaya. Lakini generation yetu ya sahi, Gen Z yetu. Hey. Oa dem ako na mtoi. Mimi wacha tu niwaambie, hata wase watasema ati sijui oh unaweza anza aje 1 nil ama sijui nianze. Bro, ni heri shetani unayemjua kushinda malaika usiyemjua. That's what you should know. Madem saizi wanashika mimba. That's now girls. I'm explaining girls. Nisiwe nimewapoteza. Girls, niko kwa kuwa girl. Unaenda unatembea na boy wako hapo nje unashika mimba. Ukishika mimba mnaanza kusema oh, because wewe ni mnakatiana girl na boy, maturity yenu iko chini, mnasema tutoe hii ball. Na get. Na mnaangusha. So umetoa mimba mingi hata kushinda, uko na mimba, umeko na dhambi mingi hata kushinda miaka zako. Then you are being expected God akubless. That is stupidity. Umepatana na dem mwenye kitu ya kwanza dem mwenye ajaiza. How madem, the first thing ni madem wenye huwa wanakuwa na vitu high class sana, sijui oh, you must give me this so that I can give you this. Ni watu wenye hawana akili. That's what you should know. Almost madem wenye wajazaa 99% of those ladies akili hawana. Wako na urembo lakini akili hawana. Mnitusi, mnitusi. Njia ya kwenda mbinguni haipitii kwenyu. I'm telling you the truth. But Let me just give them 90% yao hawana akili. 10% at least they are wanafikirianga. Most of those 10% wenye wanafikiria ni wale watu wamejigundua. Wamejigundua. Sasa hao 10% they are women, watu wenye wako matured. Anajua nikifanya hii kitu itani cost, so I cannot do this. Na wale wasichana wenye wamejifungua ni wasichana ambao wenye most, hatuwezi sema ati kujifungua, hakuna siku yenye sijui, oh, sijui nini imeenda driving school, tusiongelee because of the community guidelines, lakini kupata mimba hakunanga accident pregnancy. That's what you should know. So hawa wasichana wenye Gen Z, wasichana wenye wako na watoto, especially mtoto mmoja, wawili, most of them wanakuanga ni wale walikuwa serious with their relationships, but sasa they were dating boys, watu wenye hawana hii akili kidogo yao, akili yao kidogo ilikuwa imeenda. They were dating boys, not men. That's why wewe wapo nje uko na baba yako, uko na mama yako. They were matured before they get married. Sijui kama mnanielewa hapo. So ukipata msee anakupea ball na anaruka, that's not a man, it's a boy. You have to differentiate between a man and a boy. So unapata dem alikuwa woman na akashika ball, ako matured, lakini because of mwenye alikuwa na date alikuwa boy, ni mtu mwenye hajielewi, ni mtu mwenye akiingia kwa relationship, yeye kazi yake tu yeye anafikiria tu kulala na wewe and it's over between you and him. That's why most of the ladies saizi wanabaki kuwa single mothers, nini vitu kazi. That's why they are struggling. And I will send this message to the team Gulf, Team Strong. These ladies, I really congratulate you guys. That's why kuna some of the ladies huwa naona wana work hard tu, huwa tuna interact nao, siwezi wataja hapa hewani. Though if you know yourself, you can comment this video. If you are watching from TikTok or Facebook or YouTube, you can comment down below. Walai mimi nawa congratulate sana because you are so strong, mnajituma. God awa bless sana because kusimama kama mwanamke and at the age of 19, 20, 21, 22, 23, 24 and even to 28 years umestand wewe kama wewe juu, because kuna kijana kalijidanganya na mandevu sijui hivi kakakupea ball kakaruka, na saizi umejituma. God akubless. Mimi naweza waambia tu God awa bless. Endeleeni kujituma, mjitume, mjitume, na one day Mungu atawafungulia milango zenyu na you will be very, yani hao watoto wenye mnalea kwa mashida, sio ati ni shida, watoto wenye mnalea kwa kuwafunza. Unajua sasa hiyo mimba yenye hiyo ngamia ilikupea ikaruka, ndio inafanya unajituma hivyo vile uko. Na ukipatana na msee hapo outside, ukuone msee mwenye anaweza kupenda tu, maybe mnaweza settle na yeye, settle. Na kama hakuna, we jikalishe maisha yako. You are a hard working lady. I'm talking to team strong. Watu wenye wako most Gulf huko, kuna wale wako Lebanon, US, kuna wale wenye wako Saudi Arabia, Qatar huko. God awa bless. Mimi nawaombea sana. Mungu awasaidie mkuwe mnajituma hivyo. Na wale wanaume waliwapea mimba, shetani aendelee kuwalamba uso, waendelee kung'ang'ana tu hivyo, because they did what they think that they thought that wamewatesa, lakini wanajitesa wao, wanajitesa wao. Mungu atazidi kuwalaani. Unapeana mimba, unafanya msichana wenyewe anasumbuka hii Kenya, the world anazunguka hivi because of you outside there, utalambwa uso na shetani. Hiyo nayo ni kitu ukweli nawaambia. Mkitaka kunitusi mnitusi, lakini mi nawaambia ukweli. I'm telling you that's now a girl and a boy. Sasa tuingilie kuongelea a woman. A woman ni ule mtu mwenye anakuwa matured Unaweza kuwa a woman at the age of 15 na unaweza kuwa a girl at the age of 30. Age doesn't matter in maturity. In this world, not in the maturity is the thing that matters most. Maturity means that akili uko nayo. That's what matters most. So if you are mature enough, you can work na ufike hapo. Mtu mwenye ni ako kukua woman, ni mtu mwenye anafika age fulani na anajua hii age yenye niko nikijichezea ujinga ujinga nitajipata mahali penye, as in mahali penye si, I'm not expecting. Na nikiangalia nyuma, wazazi wangu wananitegemea, mandugu zangu wako hapo wananitegemea. Hata apart from mandugu zako kukutegemea na wazazi wako, pia wewe maisha yako inakutegemea. Your life depends on you. That's what you should know. At yo, sijui I'm living my life. Your life depends on you. Ukikuwa mloyal in your life, then your life will be loyal to you. Usipokuwa mloyal in your life, your life will destroy you. That's what you should know. Ukikuwa mloyal, ujitunze na ukae vizuri, life yako itakutunza na utafika mahali maybe utapata mtu mpoa nini, mnaendelea life yenyu na mnakuwa kama wakina Rigathi Gachagua. Kuna kuanga na team, kuna pale anaitwanga nani, Obinna, ako na life yake because alilinda life yake poa, so life yake saizi ndio inamlinda. Yani alipea life yake full security vile alikuwa na grow, na life yake saizi yeye hiyo ndio inampea full security sahi. That's why unamuona ako na bodyguard pale, ana employ watu. That's how life is. You have to maintain your body and respect your life, and your life will maintain you and respect you in future. Sijui kama mnaniget kitu kenye najaribu kusema. So a man or a woman ni wale watu wenye wana maintain maisha yao mapema. Anajua nikilala na huyu msichana naweza pata kazi. Wanawake saizi wanabeba malaana sana sana sana, Gen Z wako na malaana huku ishi mwenye mnaita sijui nini, iko na malaana, a lot of curse. Unaenda unalala na msichana wako, mnaenda unalala hapo na msichana anakupea malaana za kwao, vitu zinakufuata, unapata hapo nje you are not being employed, you are not, yani you are just there, watu uandikwi kazi, uko tu ni wewe ni kushangilia wa maboys tu, kukushangilianga. Hiyo topic ya maboys, I think I'll be hosting that topic with Mkenya soon, yenye nitawapostia kwa nini yangu, nita host hiyo topic ya good friend. I think you should visit our channels, Mkenya TV, nitamtaga hapo chini, you should visit those channels. At least huwa tunakuanga na mushene huko na kuelezana na kuambizana ukweli. Ukweli tunaambizana ukweli, lakini kuelewana ndio hatuelewani. Sijui kama mnapata na your friends, they are celebrating while you are sleeping with many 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 ladies. Unalala na wanawake, friends wako wanakurukia wanarukia wanarukia. Lakini kuna wakati jua wa friends wanakushangilia saa hizi ukikula wasichana wengi, lakini kuna wakati mama yako ama mzazi wako ama sister yako ama one of your relative will be celebrating ukimaliza uji kikombe moja. Think twice. You must think twice. If you are a youth outside there, think twice with what you are doing. Fanya kitu yenye unajua inaweza kukuzalia vitu baadaye, ama usifanye tu kitu because of peer pressure, ati juu Jayden ameoa na ako na miaka 15, ai, na mimi niko aje na 21 na sijaoa. Bro, life yangu na yako hatuwezi linganisha. Kuna mwingine hapo social media nimeona, oh, saizi unaringa uko na suti. Vile nimekuwa nikiteseka hapa nyuma, si mmekuwa mkiniangalia tu. Sasa saizi vile maybe nimepata ka kitu, nimeanza kufanya vitu zangu polepole, si ati niko na do, ile kujituma tu kidogo kidogo.
Mi social media hainilipi. Hakuna platform mimi inanilipa social media. But najituma. I promised you, juzi nilipromise nikasema if we will win against Manchester United, Napoli and Arsenal, I will buy a jersey. Mkiangalia hapa mnaona si ati ni kipindi nafanya, ndio hii jezi na ni brand. Brand, na hii hata natoka kununua saa hii. Vile mnaniona hivi ndio before ni shoot hii natoka kununua saa hii. Be creative. Fanya kitu yenye unajua kitu itakusaidia baadaye. Fanya ile kitu yenye unajua hapa nikifanya hii nita achieve, na nikifanya hii sita achieve. Vitu mingi zenye zinakazia watu wasichana, wanaume huku nje, they are ladies. Ladies, they are the one wenye wanatu destroy. If you are following Obinna Show TV, ukifuatilia tu Obinna vizuri, huwa anakuanga na some of the things huwa anaongelea kwa show zake. Kuna kuanga akihostiwa mahali, ukimfuatilia vizuri vizuri, this guy huwa ana treat, not kutreat, anaongeanga advice poa pale. Kuna advice fulani alifanya hapo, akaongelea akisema ukiona msichana sijui anakufanyia nini. I think that I should look for that video, then next video nitawa nini. Ukiwahi ona red flag yoyote kwa msichana, never entertain red flag kwa msichana. Ukiwahi ona red flag kwa mwanaume, never entertain red flag kwa mwanaume. That's what Obinna said. Ukiwahi ona red flag kwa your partner, never entertain red flags. Especially ladies. Msichana akikuonyesha, boys, wanaume wananga red flags. Mwanaume naye kama hakutaki atakukataa tu live. Lakini wasichana wanakuanga na ma red flag. Ukiona msichana anakuonyesha red flag, my brother outside there, never entertain. Ladies, they are the one who are destroying our future. Hakuna mtu mwenye alizaliwa kuwa maskini, hakuna mtu mwenye alizaliwa kuwa mtu wa kusumbukana, hakuna mtu mwenye alizaliwa kukuwa nini beggar. No one. But these ladies, they are the one who are taking us to that nini position ya kujipata you are taking ni maybe unavuta sigara, bangi, unakula, unatunua watu huko nje ukilala nao. Unaenda unalala na msichana mahali, na ule msichana alifuatwa na bahati kwao kuna kuanga na ile inheritance ya kwao, hakuna kazi, ni maybe tu ni ukahabahaba tu hivi, wanafanya fanya tu vitu zao, penda penda tu kulala na wanaume na wanawake, kwao ndoa hazidumu. Hizo vitu zote, you have to know that sexual is spiritual. Sex is spiritual thing. That's why we are struggling. Men, they are struggling. Men, listen to me very carefully. Kama wewe ni mwanamke, pita hii post. Pita. Enda kabisa. Men, this is a men conference. Wanaume tunateseka kwa sababu wanawake wenye tuna date. Not even our background or whatever. Let me just say maybe background ni 5%. Lakini 95% ya sisi kuteseka, it's because of the ladies that we are dating. The companies that we are being involved. Uko na best anavuta bangi, unamfanyia nini? Uko na best ni mwizi, unaonanga akitoka usiku, unafanya nini? Unafanyia nini contact yake inafanya nini kwa contact list yako? Uko na beste yeye ni watu wa sim tu. Let me talk, watu wa sim tu. Unajua tu jamaa ni gay, unafanyia nini contact yake kwa contact list zako? Uko na beste, unajua tu msee hajui kujituma. Ukimwambia msee twende job anakataza, mimi wacha mimi ni maisha imeshakuwa ngumu. Unafanya nini na beste kaa huyo kwa contact list zako? You have to cut off those friends and you should know that. Andika chini na utaniambia baadaye. You have to cut off those friends. They are fake friends. They are never stay with a fake friend.
Umemaliza form 4 ati bado uko na ati form 4 group. For what purpose? Hao ndio watu wanafanya unakufa maskini. Jaribu kusikiza siku moja, hebu cut off tu vitu hata one, hata your family. No, don't just do anything. Kila kitu yenye unataka kufanya ati oh, umepata kakazi sijui umefanya nini, you are involving even your family. You are the one who is destroying your life. Niggas, sijui kama mnanisikia. Nimetake hii time kwa advice. Don't destroy your life. Love your life and your life will love you in future. Penda maisha yako, maisha yako itakupenda in future. I think naweza malizia hapa, ni maybe nitawaletea part 2 of this video because I have a lot to tell you. I have a lot to advise you guys. Follow me if you have not followed me. If you are a new subscriber to my YouTube channel, thank you. And if you are not subscribed, my friend, you are missing a lot. You are really missing. You are really missing. The world is shaking with King Jayden. Na mimi ukinikosa hapa, bado nakuanga kwa shows. Ni mimi sikosekanangi Rongai mzima, Nairobi pale ukiingia some of the Nakuru videos nini na kuanga. Nairobi ukiingia kwa show za MC Reed utanipata kwa Rongai Gossip, Nairobi Gossip, not sijafika Nairobi Gossip, Rongai Gossip nimefika, Kakamega Gossip Club nimekuwa huko. Haya, ukifika Rongai huku na kuanga kwa show za Kenya. Mimi kwanza ukitaka sasa kunichukia vizuri, ukitaka kutusi, watch Mkenya show. Natusiananga. Naongeanga chafu. Naongeanga chafu. Na si ati naongea chafu kwa kuwatusi, naongea chafu kwa kuadvise. Na ukinikosa pale, kuja hapa kwa King Jayden Show. Na labda ukinikosa kosa kwa King Jayden, by the way, I'm going to naanza ku travel hivi, sababu kuna my friend amefanya nimeanza kupenda travel na Dival. Hapo ukiingia kwa YouTube channel yake, by the way, unaweza msubscribe pale, pia anafanyanga ni MC vitu kaa hizo. Ukikuwa na kashow mahali unaona unaweza taka MC, inbox bana, nikutumia hata namba yake, na usimtongoze juu yako na bwana. Ukienda pale na mambo na love, shauri yako. Industry hatunanga mambo na sijui nini. Then nikimalizia guys, I go by the name King Jayden 254 mwenyewe. If you are a new subscriber guys, nashukuru sana. And if you are a returning subscriber, thank you for being my fan. Na by the way, nikimalizia na December, I'll be advertising these jerseys, Manchester City jersey. If you don't love Man City, okay, that's good. But if you love me, I will be giving my fans these jerseys. Niko na jezi tano, nitakuwa naandika jina zangu nyuma na nitakuwa naandika jina zangu nyuma na attach picha yangu hapo hapo kando na attach. Nitakuwa napea mafans zangu kuanzia date 26 December. Naanza na Kakamega, nitakuwa naingia Vihiga, nitakuwa nawapea hizo schedule Kakamega, Vihiga, Kisumu, hivyo nikirudi hivi mpaka Nairobi. Nitakuwa nakuuliza maswali kadhaa na ukijibu maswali yangu yote tatu na kupiga jezi na 500. Jezi na 500. I'll be giving to 10 fans, 10 loyal fans. Jezi na 500 Kenyan shillings. So kama unakosa hizi show zangu, we endelea kukosa. Then we will be preparing another gifts. Kuna tena na kuanga kwa Mkenya Show. Ukiingia pale kama huwa unani watch kwa Mkenya pale, ndakuwa nakupiga jezi, same jezi, though itatafutwa tuone vile tutatafuta yeye, tujue vile picha yake inaweza patikana, tuweke kwa jezi moja. Na hiyo na nikikuuliza swali zenye nilikuwa nasema pale juu, because you are just watching me on King Jayden. Ukiingia pale kama huwa uniwatch pale, kuna maswali nitakuwa nakuuliza na kujibu na kulima dhao kuanzia tarehe 26 December. Na I have 10,000 shillings nataka ku waste hii December. 10,000. So nitakuwa nakupiga dhao 5 for Mkenya TV and 5 for King Jayden Show. Guys, endeleeni kutufollow pale social media, Instagram King Jayden, social media zote, platform zote ni King Jayden Show. And if you are not subscribed, subscribe, then you will be welcomed officially to King Jayden Sabladia.